Calvin Stephano Nicodemus. Sasa siku ya leo nimewaletea somo lenye kichwa uungu wa Yesu. Kumekuwa na utata mkubwa karibu kila mahali duniani. Watu wengi wameleta utata, wengine wanasema Yesu ni Mungu, wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wanasema Yesu ni mtume tu, wengine wameita majina ya vyovyote wanavyofahamu wao. Lakini leo kwa kuchunguza maandiko, tutazama kwa kina ili tuweze kuona uhalisia wa kile ambacho Biblia inasema. Lakini ili tuweze kulielewa somo hili vizuri, tutaligawa somo hili katika vipengele vitano kama vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, maana ya neno Mungu. Kipengele cha pili, asili ya Yesu ni wapi? Kipengele cha tatu, maswali yanaulizwa na wale wapingao uungu wa Yesu. Kipengele cha nne, Yesu mwenyewe na mitume wanathibitisha kuwa yeye ni Mungu. Kipengele cha tano, ushahidi wa sifa za Mungu ambazo Yesu anazo zote. Moja kwa moja twende katika kipengele cha kwanza kinachosema maana ya neno Mungu. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu toleo la pili ukurasa wa 287, neno Mungu lina tafsiri kuu mbili. Ya kwanza lina maana ya chochote kinachoabudiwa, kama vile Wahindi unaweza kuona wako wengine wanaabudu ng'ombe, wanaabudu vitu kadhaa, wanaamini kwamba ni Mungu, si kwamba ameumba chochote, lakini kwa sababu ni Mungu wanakiabudu kile, ndio maana wanakiita Mungu. Lakini tafsiri ya pili ambayo Kiswahili kamusi ya Kiswahili sanifu kina tafsiri neno Mungu, maana yake ni muumbaji, na hiyo ndiyo tafsiri ambayo mimi naisimamia, na Mungu wa kweli lazima sifa yake awe muumbaji. Na neno Mungu sasa katika Biblia limetajwa mara 3979 katika aya zipatazo 3508. Lakini vile vile miungu ya uongo imetajwa mara 279 katika aya zipatazo 230. Mara baada ya kuelewa muhtasari kuhusiana na habari au tafsiri ya neno Mungu, hilo litupeleke katika kipengele cha pili kinachosema asili ya Yesu ni wapi. Watu wengi wameleta utata duniani kwa kumtafsiri Yesu pale walipomuona duniani, wakiona Yesu amezaliwa, Yesu anatembea, Yesu amelala. Kwa sababu hiyo wanakosa kujua Yesu ametokea wapi hasa. Ni vizuri kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba Yesu Kristo hakuanzia duniani. Kabla ya kuonekana duniani, kabla ya kuwako duniani, alikuwako mahali kwingine, kama maandiko yanenavyo, alikuwa mbinguni. Labda tuone jinsi Yesu Kristo anavyotajwa kama jua la haki katika Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, na jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Huyu ambaye anatajwa kwa jina la jua la haki, ambaye aliponya watu wakafurahi, ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo jua la haki, alipokuwa hajaonekana duniani, alipoonekana duniani kwanza, haimaanishi alianzia duniani. Kuna mahali alipoanzia ambapo ni mbinguni, ila sisi watu wa duniani tulikuwa hatumuoni, alikuwa mahali kwingine. Sasa Yesu alikuwa yuko wapi? Yesu alikuwa yuko mbinguni. Alikuwa yuko mbinguni akijulikana kwa majina mengine, sio jina la Yesu. Jina la Yesu lilitambulika alipokuja duniani tu. Neno Yesu linatambulika duniani kwa sababu neno Yesu manake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo alikuja duniani kwa kazi ya kuokoa, na ndio maana alipokuja duniani aliitwa Yesu. Alipokuwa mbinguni alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Bwana, alikuwa anaitwa Niko, ambaye Niko alikuwa anajulikana kwa jina la Yehova na kadhalika. Sasa alipokuwa kule mbinguni alitoa maagizo kwa manabii kadhaa. Miongoni mwa manabii hao alikuwepo nabii mmoja anaitwa Mika. Nabii huyo aliambiwa awaambie dunia kwamba Yesu anakuja duniani. Yesu akamwambia awaambie watu wa duniani kote kwamba anakuja duniani na kukanyaga dunia. Hilo tunaliona katika kitabu kiitwacho Mika sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipo inuka. Huyu ni Yesu Kristo ambaye Yuko mbinguni, anamwambia Mika aeleze kwamba Bwana anakuja kutoka hekalu lake takatifu, yani mbinguni, atakuja na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Unaweza ukahoji ni wapi Yesu Kristo alijitaja kwamba yeye ni Bwana? Yohana sura ya 13 mstari wa 13 lina tafsiri hapo Yesu anajitaja, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Mika alipokuwa anazungumza habari ya Bwana kuja kutoka hekalu lake takatifu, alikuwa anamaanisha Yesu Kristo ndio atakuja kutoka hekalu lake takatifu kule mbinguni na kuja hapa duniani. Kumbuka, alipokuwa mbinguni alikuwa katika umbile la kiroho, umbile lisiloonekana. Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, yani Mungu haonekani. Sasa Mungu asiyeonekana aliyekuwa mbinguni anataka kuja duniani. Anakujaje duniani akiwa haonekani? Ili lazimika avae umbile la kibinadamu linaloonekana. Nini kilifanyika mpaka hilo likatendeka? Kwanza, Luka 1:37 inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, yaani hakuna jambo lisilowezekana kwake Mungu. Luka 1:37 inasema, Luka sura ya kwanza mstari wa 37, neno la Mungu linasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kilichofanyika ni kama kile wanachofanya wa Japan. Anatengeneza gari, alafu anaingia ndani ya gari linampeleka anakotaka. Yesu Kristo alipokuwa mbinguni alimfinyanga Mariamu, akaingia ndani ya Mariamu kama gari, akamtumia Mariamu kama gari la kumsafirisha kutoka mbinguni kuja duniani. Na alikuja akiwa amevaa umbile la kibinadamu, akaonekana kama mwanadamu lakini si mwanadamu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8, neno la Mungu linasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu, sio mwanadamu, bali ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, sio mwanadamu, bali ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mara baada ya kulielewa hilo vizuri kwamba Yesu asili yake sio duniani, alikuwa mbinguni, na alikuwa mbinguni katika umbile la kiroho. Alipotaka kuja duniani ililazimika avae umbile la kibinadamu. Alifanyaje kufanya umbile la hilo la kibinadamu? Alitengeneza kiumbe anaitwa Mariamu, kama Wajapani wanavyotengeneza gari. Akaingia ndani ya Mariamu, akatoka kama mwanadamu, kama Mjapani ambavyo anaingia kwenye gari alilolitengeneza linampeleka posta anapopataka. Hilo linatupeleka kwenye kipengele cha tatu. Baada ya kulielewa hilo, kipengele cha tatu kinachosema maswali yanaulizwa na wale wapingao kuhusu uungu wa Yesu. Swali la kwanza kabisa ambalo linaulizwa kuhusiana na kuwa na mashaka kuhusiana na habari za uungu wa Yesu, wanauliza, je, Mungu anazaliwa? Hilo ni swali la kwanza muhimu lililotembea karibu miaka nenda miaka rudi kuhusiana na uungu wa Yesu Kristo. Wanasema, je, Mungu anazaliwa? Majibu ya jambo hilo ni kama ifuatavyo. Kwanza, maandiko yanasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Akili zetu zikiwaza jambo fulani tukaona hili haliwezekani, ni sisi ndio tunawaza haliwezekani, lakini Mungu yeye anaweza yote. Maandiko yanasema katika Yeremia sura ya 32 inaeleza habari ya kutoshindikana kwa jambo lolote. Yeremia sura ya 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Lakini mstari wa 17, Yeremia 32:17 inasema, aha, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Mungu leo akiamua kugeuka upepo anaweza, halishindikani. Mungu akiamua kugeuka mti anaweza, halishindikani. Kama hilo linawezekana, ndivyo ilivyo hata kuingia ndani ya tumbo la mwanadamu na kutoka kama kiumbe. Wewe akili yako inawaza ni kiumbe, lakini aliyevaa umbile la kiumbe ndani sio kiumbe. Kwa nje ni kiumbe, anaonekana ni kiumbe kabisa, lakini kwa asili si kiumbe. Biblia inasema katika Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9 unaeleza habari ya uwezo wa Mungu. Isaya sura 55 mstari wa 8 mpaka wa 9 inasema, Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mawazo yetu sisi ndio yanawaza hiki hakiwezekani, hiki hakiwezekani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Swali la pili ambalo linaulizwa, je, Mungu anakufa? Wanahoji swali hilo, wanasema mbona Yesu alikuwa msalabani akafa? Kwanza ni muhimu tutafsiri neno kufa maana yake nini. Kufa, kuna maana kadhaa za neno kufa, lakini maana ya msingi kwetu wanadamu ya neno kufa ni roho kutengana na mwili. Ndiyo maana ya neno kufa, ndiyo tafsiri ya neno kufa, roho kutengana na mwili. Yesu Kristo uungu wake unafanya kazi ni mwilini au rohoni. Biblia inaeleza Yohana 4:24 inasema, ili tujue sasa. Yohana sura 4 mstari wa 24 inasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Je, Yesu Kristo alipokuwa msalabani, unasema amekufa. Kimsingi kilichokuwa kimekufa pale ni mwili, lakini uungu wake ambao unafanya kazi katika roho uliendelea kuoperate, uliendelea kufanya kazi kama kawaida. Mwili ulikufa, lakini katika ulimwengu usioonekana kazi za huyo Mungu bado zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Mwili ulikuwa umekufa, lakini uungu wake rohoni ulikuwa unaendelea kufanya kazi. Swali jingine la tatu linaloulizwa, je, Mungu anaonekana? Wakihalalisha hoja yao kwa kusema Mungu hawezi kuonekana, hutumia andiko la Kutoka sura 33 mstari wa 18 mpaka 19. Kutoka sura 33 mstari wa 18 mpaka 19, pale ambapo Mungu alipomwambia Musa kwamba mwanadamu hawezi kuniona akaishi. Labda nisome Kutoka sura 33 mstari wa 18 mpaka 19. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Huyu ni Musa anamwambia Mungu, unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Kwa hiyo wanasema Mungu alikwisha kusema kwamba mwanadamu hawezi kuniona, hawezi kumwona Mungu akawa hai, lazima afe. Sasa Yesu mbona ameonekana alafu watu wameendelea kuwa hai? Majibu ni kama ifuatavyo. Ni muhimu tukumbuke kwamba Mungu ni roho, na Mungu alipomwambia Musa kwamba mwanadamu hawezi kuniona akaishi, alikuwa na maana gani? Maana aliyoimaanisha ni hivi kwamba Mungu akiwa kwenye utukufu wake, mwanadamu hawezi kumuona akawa hai, lazima afe. Kwa hiyo Mungu alichoamua kukifanya, kwa sababu yeye akiwa katika utukufu mwanadamu hawezi kumuona akawa hai, atakufa. Ililazimika aache umbile la utukufu, avae umbile lisilo na utukufu la kibinadamu ambalo mwanadamu anaweza kumuona. Nirudie tena Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Si mwanadamu, alivaa umbile la kibinadamu, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu hawezi kuonekana kwa mwanadamu akiwa kwenye umbile la utukufu, mwanadamu akawa hai. Ili aonekane ni lazima aache umbile la utukufu, avae umbile lisilo na utukufu la kibinadamu, ndio anaweza kuonekana. Au kama Mungu anataka kuonana na mwanadamu, amchukue mwanadamu mwenye umbile lisilo na utukufu, amuondoe kwenye umbile lisilo na utukufu, amuingize kwenye umbile la utukufu, ili afanane na Mungu mwenye umbile la utukufu, ndio anaweza kuonana naye. Kwa sababu hiyo ndiyo ndo tafsiri sahihi kwamba Mungu aliposema mwanadamu hawezi kumuona akaishi, alikuwa na maana hawezi kumuona katika utukufu wake akawa hai. Lakini swali la tatu wanauliza, ikiwa Yesu ni Mungu, mbona alilala? Kwani Mungu anaweza kulala?